Kwenye taarifa nyingine sawa na hiyo ni kwamba zaidi ya wanafunzi 5,000 wamehitimu leo kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya katika makala ya 24 ya mahafali yaliyofanyika kwenye uwanja wa Happy Valley eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu. Mahafali hao hawakuweza kuficha furaha yao wakati wa kuhitimu, huku mitindo tofauti ya mavazi ikijitokeza. Andin Kilemi alikuwepo wakati wa sherehe hizo na sasa anatuarifu mengi.
Mbwembwe zilisheheni kwenye makala ya 24 ya mahafali ya chuo kikuu cha Mount Kenya, ambapo takriban wanagenzi 5763 walihitimu katika kozi tofauti tofauti. Mmoja baada ya mwingine waliwasili uwanjani wakiwa wamevalia majoho ya kuhitimu yaliyoundwa kwa ubora wao. Vazi hili likiwakilisha kilele cha miaka ya kazi ngumu waliofanya, nyuso zao zikiwa zimejaa tabasamu, macho nayo yaking'aa kwa shauku walionayo ya kukata kiu ya elimu.
Getting this degree today is a lot of joy. I feel like I've gone through the system at Mount Kenya University and I've seen that actually it's worth it and I'm really excited.
Walioandamana nao kusherehekea hatua ambazo zimepigwa kimasomo pia hawakuachwa nyuma, mitindo ikidhihirika kwenye mavazi yao maridadi, wengine wakivalia mavazi ya kitamaduni kusisitiza umuhimu wa utamaduni uliokita mizizi mioyoni mwao.
Nimekuja hapa juu ya kijana yangu Gilbert Nkoiboni akigraduate course ya journalism. Nina furaha nyingi sana kumuona na kumfurahia.
Nashukuru sana kwa sababu hiyo mtoto wangu ni wa first born na amefanya vizuri sana, tukakuja tu kuangalia hayo maneno.
Na tumeona hata amefanya vizuri na tumeona atasaidia hata familia yetu.
Baadhi ya waliohitimu leo wakitaja kupanda kwa gharama ya juu ya maisha kama changamoto kuu waliokumbana nayo wakati wakiendeleza masomo yao shuleni.
Kuna pia pressure mingi kwa wanafunzi, kitu kama hiyo, maybe uko na do, wengine hawana that peer pressure.
Aidha, walikisifia chuo chenyewe kwa ubora wa mafunzo yanayotolewa hapa. Kitivo cha elimu kiliorodhesha idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wanahitimu leo, kikiwa na jumla ya wanagenzi 1770 kati ya 5763 waliohitimu.
Being recognized.
Wanafunzi zaidi ya 5500 waliohitimu kutoka kwenye chuo hiki cha Mount Kenya leo sasa wanajitosa kwenye soko la ajira. Lakini swali linaloibuka kwa sasa ni je, soko lenyewe liko tayari kwao? Andrine Kilemi, TV47, Thika, kaunti ya Kiambu.